Tunasoma kitabu cha waraka wa Yakobo sura ya 5 kuanzia mstari wa 10 hadi wa 11. Neno la Mungu linasema hivi: Ndugu, watwaeni manabii walionena kwa jina la Bwana, wawe mfano wa kustahimili mabaya na wa uvumilivu. Angalieni, twaitwa heri wao waliosubiri. Mmesikia habari ya subira yake Ayubu, mmeuona mwisho wa Bwana, ya kwamba Bwana ni mwingi wa rehema, mwenye huruma. Damu ya Yesu Kristo. Neema na iwe kwenu na amani na rehema zitokazo kwa Mungu Baba na kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Amen. Maandiko matakatifu, neno la Mungu, neno la Bwana wetu Yesu Kristo linasema hivi: tuwatazame viongozi watakatifu, watakatifu waliotutangulia. Tuwatazame jinsi mienendo yao ilivyokuwepo mbele za Bwana, jinsi walivyomcha Bwana, jinsi walivyoenda mbele za Mungu. Tuwatazame hao, na tukisha kuwaona jinsi mwisho wao walivyoumaliza salama, jinsi walivyomaliza mwendo mbele za Mungu, basi tuiige imani yao, tuiige imani yao. Kwa nini tuiige imani yao? Ni lazima tuwatazame jinsi walivyoenda mbele za Mungu katika kupambana na matatizo ya hii dunia. Ni lazima tuangalie jinsi walivyoenenda, walivyokuwa wamevamiwa na majaribu mengi mbalimbali ya hii dunia. Walifanya nini walipokuwa wamevamiwa na majaribu na misiba na matatizo ya hii dunia? Wao waliishi vipi? Waliwezaje kutatua majaribu yaliyowapata? Waliwezaje kuyamaliza mateso na aibu iliyowakumba? Waliwezaje? Waliwezaje kutoka katika mikono ya Ibilisi? Walipovamiwa, walipojaribiwa, walifanyaje fanyaje? Na tukisha kuusoma na kuuchunguza mwenendo wao, basi tuiige imani yao, ndivyo na sisi itakavyokuwa. Mungu aliyewasaidia wao, Bwana aliyewasaidia wao, ndiye yule yule atakayetusaidia sisi. Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na kesho na hata milele. Hili ndiyo neno la Mungu, na Mungu anaongea na sisi. Kumcha Mungu ni kutazama. Mungu ametupa njia ya kumcha. Mungu ametupa neno la kumcha. Mungu ametupa imani, namna ya kwenda mbele za Mungu. Ametupa watakatifu waliotangulia. Tuwatazame hawa, tuwachunguze hao, na sisi kama wao walivyoenenda katika majaribu, katika misiba, katika furaha, katika huzuni, katika mateso, na sisi tupite njia ile ile. Mungu yetu ni yule yule, atatushindia. Hii ndiyo maana ya kusema iigeni imani yao, kwa sababu ile imani ndiyo imani tuliyopewa sisi. Dunia walioishi wao ndiyo dunia tunayoishi sisi. Dunia ile ile ambayo shetani anaitawala, anaibuguzi, ndiyo dunia hii hii ambayo sisi tuko tunaishi. Shetani bado analitafuta kanisa la Bwana wetu Yesu Kristo ili apate kulivuruga, awatoe watu kwa upande wa Yesu Kristo, awavute waelekee kuzimu, wapotee, wapotelee duniani. Ndiyo kazi ya Ibilisi. Ibilisi anafuatilia tu kanisa. Ibilisi anafuatilia kanisa kila kukicha, anafuatilia mtu mmoja mmoja mpaka kikundi, ili kuwavuruga. Watakatifu waliopita walifanya nini? Waliwezaje kushinda majaribu? Injili inatuambia tuchunguze watakatifu waliwezaje kushinda majaribu, waliwezaje kutatua matatizo yaliyowapata katika hali ya aibu, walifanya nini? Lazima tuangalie na tuiige imani yao. Maandiko matakatifu yanasema sisi tunaoishi sasa tuwatwae hawa watakatifu walionena kwa jina la Bwana, hawa watakatifu waliotutangulia, wacha Mungu waliotutangulia, walionena kwa jina la Bwana, tuwachukulie wao ndio mfano wa maisha yetu. Tuishi vile vile katika kuyashinda mabaya na katika uvumilivu.
na katika subira. Neno la Mungu linasema hivi, mstari wa 10 unasema hivi: tuwafanye kuwa mfano wa maisha yetu sisi hawa watakatifu waliotangulia, walionena kwa jina la Bwana, waliomtumaini Mungu, waliomwamini Yesu Kristo. Hawa wawe mfano na kielelezo kwenye maisha yetu. Hawa wawe ndiyo njia ya sisi kupita. Ni namna gani waliweza kuwa wastahimilivu katika mabaya, katika majaribu, katika misiba, katika mateso na katika matisho? Walifanya nini? Hawa wawe sisi ndiyo mfano wa kuishi leo. Majaribu yale yale yaliyowapata wao ndiyo yanayotupata sisi leo. Matisho yale yale waliotishwa wao ndiyo tunayotishwa leo. Magonjwa yale yale yaliyowapata wao ndiyo yanayotupata sisi leo. Mauti ile ile iliyowapata wao ndiyo inayotupata sisi leo. Vifungo vile vile vilivyowapata wao ndio vinavyotupata sisi leo. Waliowapinga wakawatenga, wakawaweka mbali, wakawaita wamelaaniwa, ndio wanaotuita sisi leo, wakitutenga, wakifanya mambo tofauti machafu, wakimtukuza shetani ibilisi, mkuu wa dhambi na mauti. Ni lazima tuwe makini, tujifunze kwa hawa watakatifu. Na tukisha kujifunza basi tuwe wavumilivu kama wao walivyofanya, tuwe na subira, tuwe na uvumilivu katika majaribu yote yanayotupata. Neno la Mungu linazidi kusema kwamba, je, hamkusoma kwa habari ya Ayubu nabii mcha Mungu, mnyenyekevu mbele za Mungu? Hamkusoma? Basi tumtazame huyo aliyamalizaje mambo, na kwa nini hata leo amekuwa mfano wa watakatifu, mfano wa kanisa la Yesu Kristo. Lazima tuiige imani yao na tujifunze, tuwafanye kuwa mfano na kielelezo kwenye maisha yetu. Tutashinda. Mungu yule aliyemshindia Ayubu na watakatifu wote ndiye atakayetushindia sisi, ndiye atakayetubariki sisi. Mungu ana huruma. Baada ya kusema hivi, naomba niseme neno moja kwa kifupi zaidi. Ninakuomba tumia sekunde 2 au 3 wakati unaposikiliza mahubiri haya wakati huu. Naomba usisahau kusubscribe, naomba usisahau kulike, naomba usisahau kucomment. Ni furaha yangu kuona una like, una comment na una subscribe. Mungu akubariki katika hili. Basi neno la Mungu linasemaje? Ayubu alikuwa mcha Mungu. Ayubu alikuwa mcha Mungu mbele za Bwana na familia yake na nyumba yake na watumishi wake. Tena Mungu alimbariki, alikuwa tajiri. Alikuwa tajiri wa watu, wa fedha na mali na watoto na familia. Lakini katika fedha na mali zake, katika wanyama alionao, utajiri wake alitumia kumcha Mungu. Hakuacha kumcha Mungu. Usiku na mchana Ayubu alikuwa anamcha Mungu. Usiku na mchana Ayubu alikuwa analiitia jina la Bwana na familia yake. Lakini siku moja wana wa Mungu wanaenda kuhudhuria mbele za Bwana kufanya ibada. Wana wa Mungu wanaenda kuliitia jina la Yesu Kristo, wanaenda kufanya ibada katika hema ya Bwana. Na shetani naye akawa nyuma yao anawafuata, anaenda huko huko wana wa Mungu wanakoenda. Shetani hatafuti watu wake waliomkubali, anatafuta watu wa Mungu ili waangushe. Wakati wana wa Mungu wanaenda kuhudhuria mbele za Bwana wafanye ibada, shetani naye anahudhuria katika hiyo ibada. Na Mungu alipomwona akamwambia, Shetani, unatoka wapi na unaenda wapi? Shetani akasema, ninatoka duniani kuzunguka zunguka. Bwana akamwambia, je, umemwona mtumishi wangu Ayubu, jinsi alivyo mkamilifu, mnyenyekevu, mcha Mungu, jinsi anavyopinga uovu, jinsi anavyoukwepa uovu?
Ni mtu ambaye hapendi uovu, ananifurahisha mimi. Ni mwelekevu wa moyo, ananiabudu mimi katika hali zote, nampenda huyo. Je, umemwona jinsi alivyo mkamilifu? Shetani akamjibu Bwana akamwambia, huyu Ayubu, je, anamcha Mungu bure? Je, wewe hukumzingira katika pande zote? Je, wewe hukumlinda? Basi gusa alicho nacho, gusa alivyo navyo vyote, Ayubu atakuacha, Ayubu atakukufuru mbele za uso wako. Gusa, hakuabudu bure, wewe ndio unayemlinda. Lakini kama ukigusa vitu alivyo navyo, ukivigusa hivyo, Ayubu atakukufuru, Ayubu atakuacha, Ayubu atakunung'unikia, Ayubu atakutenda mabaya. Bwana akamwambia Shetani, hayo yote alionayo Ayubu yako chini ya uwezo wako, yako katika uwezo wako. Tazama, yako chini ya uwezo wako, unaweza kufanya lolote, lakini angalia huyo mtumishi wangu. Shetani akatoka mbele za Bwana, akaanza kuleta hatari katika nyumba ya Ayubu. Siku moja analetewa taarifa mbaya, anaambiwa wanyama wote wametekwa, watu wa Wakaldayo wamekuja, wameua watumishi wako wote na wanyama wote wameondolewa. Na kundi hili linakuja kusema ngamia wako wote, nimepona mimi tu mmoja mtumishi wako, ngamia wote wamechukuliwa, wameondoka na watumishi wako. Huyu naye anakuja anasema, Bwana wangu, moto umeshuka kutoka mbinguni, umeangamiza kila kitu, watumishi wako wote na mali zote umeangamiza. Mara anatoka huyu, anakuja mtu kutoka kwenye nyumba ambayo watoto wake wamekusanyika wanafanya karamu, anakuja kumwambia, Bwana wangu, wanao watoto wako wote wamekufa, upepo umevuma, nyumba imedondoka, imewaangukia, wote wamekufa, nimepona mimi tu. Kila kitu alichokuwa nacho Ayubu kilifika mwisho ndani ya dakika chache. Watumishi, watoto wote, watoto 7 na mabinti 3, wote wamepotea ndani ya siku moja. Wanyama wote wamechukuliwa. Kila kitu alicho nacho Ayubu kikapotea ndani ghafla. Hana kitu tena, hana watumishi, hana watu, hana ng'ombe, hana wanyama, hana fedha, hana mali, amebaki yeye peke yake. Hadi watoto wote wamekufa. Angalia jinsi shetani anavyogusa alivyo navyo Ayubu, amemgusa pakubwa. Lakini Ayubu akasimama, akalilalua vazi lake, akanyoa nywele zake, akaanguka magoti, akasema, mimi nalizaliwa kutoka tumbo la mama yangu nikiwa uchi, sikuja na kitu duniani, na hata hivyo nitarudi huko pasipo kitu, kwa kuwa nilikuja tupu na nitarudi tupu. Bwana alitoa, alinipa mimi, na Bwana ametwaa, aliyonipa ameyachukua. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu azidi kuabudiwa. Yeye ni Mungu, alinipa mimi, sasa amechukua vilivyo vyake. Bwana azidi kuabudiwa. Hili ndilo neno la Ayubu mcha Mungu. Mungu anamwambia shetani, unamwona? Ulisema nikigusa vyote alivyo navyo ataniacha, atanikufuru mimi. Lakini angalia neno lake. Anasema jina la Bwana libarikiwe. Aliyenipa ni Mungu na aliyechukua ni Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Anamtukuza Mungu katika mateso na maumivu makali, anamuita Mungu, anasema wewe ni Mungu. Ndiyo nimefilisika, ndiyo nimeanguka, ndiyo nimekosa kila kitu, nimekosa watoto, nimekosa watumishi, nimekosa mali, nimekosa fedha na mali, ndiyo nimefilisika, lakini aliyenipa ni Mungu na aliyechukua ni Mungu.
Jina la Bwana libarikiwe. Shetani hana cha kusema mbele za Mungu. Mungu anajisifia Ayubu. Ayubu yuko kwenye matatizo makubwa, lakini Mungu anajisifia kwa maneno ya Ayubu. Siku lingine wana wa Mungu anaenda kuhudhuria, Shetani naye akawafuata nyuma. Mungu akamfuata akamwambia, Shetani, unaenda wapi na unatoka wapi? Akasema, natoka huko kuzunguka zunguka duniani. Akamwambia, umemuona mtumishi wangu? Umemuona mtumishi wangu Ayubu, jinsi alivyo mkamilifu na mnyenyekevu na mcha Mungu? Ingawa wewe ulinishauri niguse alionayo yote na nimeyagusa, angalia, bado ni mcha Mungu, ananipenda mimi, ananitukuza mimi, anajua mimi ndiye Mungu wa kweli. Umemuona? Mungu anajisifia Ayubu. Ayubu yuko kwenye shida kubwa, kwenye tabu kubwa, kwenye majaribu, amezungukwa na majaribu, amezungukwa na mauti, amezungukwa na kila kitu kinachouma cha dunia hii, lakini Mungu wakati huo anajisifia neno la Ayubu. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu alinipa na Mungu amechukua. Mungu anajisifu, anajitukuza, ana ujasiri wa kumwambia shetani kwamba unaona, huyu ni mtumishi wangu. Shetani akamwambia Bwana, mtu yoyote yule anaweza kuziacha mali zake zikaondoka kwa sababu ya uhai wake. Sasa tufanye hivi, nyama kwa nyama, mfupa kwa mfupa, tuguse mfupa wake, tuguse nyama yake, tuguse mwili wake, hapo atakusaliti. Kwa sababu mtu anaweza kaacha mali zake zote zikateketea kwa ajili ya kulinda uhai wake. Sasa tuguse huo mwili, tuguse hiyo roho, tuguse mfupa wake, atakusaliti mbele ya macho yako. Bwana akamwambia Shetani, hayo nayo yako chini ya uwezo wako, lakini uhai wake usiuguse, ila fanya hicho ulichosema, ila uhai wake usiguse. Shetani akatoka mbele za Bwana. Ametoka hapo akaanza kutia majaribu na mateso na magonjwa kwa Ayubu, akamtupia magonjwa. Ayubu ana mapele, ana majipu mwili mzima, anakaa kwenye majivu, anajikuna, hakuna mtu wa kumsaidia. Ayubu anateseka, lakini anavyoteseka Mungu anajivunia. Ayubu anateseka, ametiwa magonjwa, magonjwa makubwa, mapele. Mtu aliyekuwa mkubwa tajiri, leo anajikuna kuna. Hata mkewe amefika kiwango anasema hapana, hii sasa imekuwa imezidi hii. Inawezekanaje hii? Mungu yuko wapi? Mke wa Ayubu Mungu yuko wapi? Mungu unayemwabudu, unayemtukuza katika mateso na mabaya haya yote, yuko wapi kukuokoa? Akamwambia, mkufuru, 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 ukafe ukapumzike. Unamtukuza Mungu ambaye wewe hakusaidii, lakini kwa upande wa roho Mungu anajivunia Ayubu. Unafikiri Ayubu alisema nini? Ayubu alisema hivi, tusome mara moja zaidi, tusome Ayubu sura ya 2 mstari wa 9. Ndipo mkewe akamwambia, je, wewe hata sasa washikamana na utimilifu wako? Umkufuru Mungu ukafe. Lakini yeye akamwambia, wewe wanena kama mmoja wa hao wanawake wapumbavu anenavyo. Je, tupate mema mkononi mwa Mungu, nasi tusipate na mabaya? Biblia inasema, anasema katika mambo hayo yote Ayubu hakufanya dhambi midomoni mwake, katika midomo yake. Mke anamwambia sasa tumefika mwisho, watoto tumepoteza wote. Wewe unamwabudu Mungu wa mbingu, lakini angalia watoto tumepoteza wote. Mbona hatulindi? Unafanya ibada usiku na mchana, watoto wote wameenda siku moja, wanyama wote, mali zote zimepotea. Ndiyo faida, ndiyo malipo ya kumcha Mungu hayo? Hapana, mkufuru Mungu, bora tumwache Mungu.
Bora tumwache Mungu. Kuna faida gani ya kumcha Mungu? Kuna faida gani ya kumwabudu Mungu? Mungu asiyekulinda. Haya ni maneno ya mke wa Ayubu. Ni uchungu wa moyo. Mwanamke akiangalia watoto wake wote wameenda, wote wamekufa. Jinsi gani, jinsi anavyoweza kuwa na uchungu wa moyo, jinsi gani ameumia. Mali zote, fedha na mali zote zimeteketea. Sasa amebaki Ayubu na mkewe. Ayubu anasema hapana, hatuwezi kuendelea na Mungu huyu ambaye hawezi kukuokoa katika dhiki, katika mateso, katika majaribu, katika magonjwa. Angalia ulivyo, ametoa kila kitu chako na sasa anakula mwili wako, ametia magonjwa. Mwache Mungu, mkufuru ukafe. Mwanamke amefika mahali anaona haiwezekani tena, anaona Mungu sasa amemwacha Ayubu, Mungu hamtazami Ayubu, Mungu hampendi Ayubu. Ndivyo mwanamke wa Ayubu anavyoona. Lakini Ayubu anasema, wewe unanena kama mwanamke mpumbavu, unataka mema tu kwa Mungu, hutaki na mabaya. Je, TUPATE mema tu tusipate na mabaya? Alitupa kila kitu, tulifurahi. Sasa hivi ni wakati wa sisi kujuta. Mungu ametupa mema na Mungu ametupa mabaya. Neno la Ayubu linasemaje? Bwana alitoa, Bwana ametwaa. Hii maana yake nini? Ndiyo, mimi naumwa, ni mgonjwa, lakini Bwana alinipa uhai, lakini sasa Bwana ameniondolea uhai. Bwana alinipa uhai na afya, Bwana alinipa afya, lakini sasa Bwana ameniondolea afya, sasa ni mgonjwa. Wewe unataka mema tu, hutaki na mabaya mbele za Mungu. Katika mambo yote Ayubu hakumkufuru Mungu. Anatupa neno la hekima, anasema Bwana alitoa na Bwana ametwaa, jina la Bwana libarikiwe. Maana yake ni yeye ndiye aliyeniumba na yeye ndiye atakayenichukua. Yeye ndiye aliyenipa uhai na yeye ndiye atakayechukua uhai. Yeye ndiye aliyenipa afya nikaishi, na yeye ndiye aliyeichukua afya hii. Sasa nina magonjwa, sasa ninaumwa. Alinipa uhai, alinipa afya, sasa ameondoa uhai. Jina la Bwana libarikiwe. Kama yeye ameondoa afya yangu na sasa ninaumwa, jina la Bwana libarikiwe. Mimi ni nani hata nimlaumu Mungu? Mimi ni kiumbe cha Mungu. TUPATE mema kwa Bwana, tusipate na mabaya. Hili jambo watu wanatakiwa kulijua. Kila mtu, mimi na wewe, unaelewa nini hili neno? TUPATE mema tu kwa Bwana wetu, kwa Mungu wetu. Je, tusipatwe na mabaya? Hii maana yake Mungu anaabudiwa katika mema na mabaya yanayotupata. Katika mema tunamwabudu Mungu, na katika hali ngumu ya kujaribiwa tunamwabudu Mungu. Sio katika kubarikiwa tunamwabudu Mungu, alafu tunafika wakati wa kujaribiwa tunamwacha Mungu. Huyo sio mcha Mungu. Mcha Mungu wa kweli ni huyu. Katika hali nzuri tunamcha Mungu, tunamwabudu Mungu, na katika hali ya kujaribiwa ya mateso na misiba na aibu tunatakiwa kumcha Mungu vile vile. Kwa hiyo maana yake ni nini? Wakati Ayubu anaumwa, Mungu anampenda, Mungu anamuona, Mungu anajivunia kwa shetani Ibilisi. Lakini mke wa Ayubu haoni, anaona kama Ayubu kaachwa, Ayubu kachukiwa. Ayubu anajua ingawa niko katika hali hii, Mungu ananipenda. Ndugu zangu, kuna mambo ya kujifunza hapa. Kama wewe ni mcha Mungu, kama wewe unampenda Bwana wetu Yesu Kristo, kuna jambo la kujifunza ambalo wewe litakuimarisha katika maisha ya kiroho. Wewe na mimi tutaimarika tukilishika hili neno, tukitafakari hili neno. Majaribu yako mengi ulimwenguni, mateso yako mengi, misiba iko mingi inatuzunguka, aibu iko nyingi imetuzunguka, magumu yako mengi yametuzunguka. Unawezaje kutatua?
Mungu anatufundisha kupitia Ayubu. Inawezekana unaumwa, ni mgonjwa wa siku nyingi. Inawezekana uko hali hiyo, umelazwa hospitali, umelazwa tu basi, watu wamekuweka, lakini hauponi ugonjwa, au uko hapo unaumia maumivu makali. Unafanya nini? Lazima katika hali hiyo mtukuze Mungu. Haina maana Mungu anakuchukia. Katika hali ya ugonjwa ulionao, ujue Mungu anakupenda katika hali hiyo hiyo, kama ukimtukuza Mungu. Katika hali ya ugonjwa ulionao, hali hiyo hiyo, ujue Mungu anakupenda hivyo hivyo ulivyo na ugonjwa wako, hivyo hivyo na maumivu ulionayo, Mungu anakupenda. Sasa unahakikisha vipi? Soma neno la Mungu. Katika hali ya kuzikika Ayubu, katika hali ya kufilisika Ayubu, katika hali ya kuteswa Ayubu, Mungu anampenda Ayubu, Mungu anajivunia Ayubu, Mungu anajisifia Ayubu mbele ya Shetani. Nani aliona? Isipokuwa maandiko yanatuonyesha kwamba kumbe tunapokuwa katika magonjwa, tunapozikika katika magonjwa, tunateswa, maumivu ni makali, Mungu anatupenda katika hali hiyo hiyo, kama tunabaki upande wa Yesu Kristo Bwana wetu, kama tunabaki tukimtumaini Yesu Kristo Bwana wetu, tunamcha Mungu, tunasema jina la Bwana libarikiwe. Nilikuwa na afya, Bwana alinibariki, alitoa afya kwangu, alinipa, na sasa ameiondoa afya hii. Sasa ninateseka, ninaumwa, nina ugonjwa. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu ni mwenye huruma, atafanya anachotaka. Wakati huo ujue Mungu anajisifia kama unalitukuza jina la Yesu Kristo. Usije ukafanya wakati unaumwa unamlaumu Mungu. Hatua ya kwanza unaanza kunung'unika. Hatua ya kwanza tu unaanza kusema Mungu yuko wapi? Mbona hanioni? Utakengeuka. Mungu mbona haniponyi? Ninaomba kila siku, ninaenda makanisani, ninahama kanisa hili, utahama kanisa hili, utaenda kanisa hili, lakini hizo ni huruka. Utamkufuru Mungu, utamkufuru Mungu wewe, utatenda dhambi zaidi ya hapo. Lazima utulie, uwe na moyo wa hekima, uwe na roho ya hekima, jifunze kwa watakatifu, useme sasa ninaumwa, sasa ni mgonjwa. Jina la Bwana libarikiwe. Ingawa ni mgonjwa, lakini Mungu ananipenda, ninamcha Mungu. Ingawa ninaumwa, sina msaada, sioni msaada, sioni uzima, lakini ninamcha Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu anajisifia mbele ya Ibilisi Shetani. Umemwona mtumishi wangu anavyonisifu, anavyonitukuza hata kama naumwa. Tufiche hivyo, tuishi hivyo, tuishi hivyo kama Wakristo wa kweli wacha Mungu, tuishi hivyo. Uko umetengwa, labda umekataliwa, watu wanakuambia wewe umelaaniwa, umetengwa na watu kwa sababu unamcha Mungu. Watu wamekuona kwa sababu mbalimbali wamekutenga, lakini hajakutenga Mungu. Wakati watu wanakutenga wewe, ujue jina la Bwana libarikiwe, utamke hilo neno na Mungu anakupenda wakati huo. Mitume, jinsi unavyoona watu walimtenga, hata Ayubu mwenyewe wakati amefilisika, hakuna rafiki aliyebaki, hakuna ndugu aliyebaki, wote wamemtenga, lakini Bwana anajisifia. Mnamwona mtumishi wangu Ayubu, umetengwa na watu, umekuwa maskini, umefilisika, uchumi haupo tena, umefilisika. Haujafilisika Mungu, umefilisika mali ya dunia ambayo hukuja nayo wakati unazaliwa na hautaondoka nayo wakati unaondoka, unakufa katika hii dunia. Umefilisika mali na fedha, haujafilisika Mungu Bwana wetu Yesu Kristo. Inua mikono yako katika hali hiyo ya kufilisika, sema jina la Bwana libarikiwe. Bwana alitoa na Bwana ametwaa, litukuze jina la Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Ndiyo umefilisika, ndiyo umeanguka katika hali yoyote ile, Lakini haujafilisika Mungu. Mungu bado anakupenda maadamu unamcha, maadamu unalitukuza jina lake. Tujifunze hivyo kama wacha Mungu, kama Wakristo tunaoliamini Injili ya Yesu Kristo, tunamwamini Yesu Kristo kama ndio watu wenye tabia ya Yesu Kristo, tabia ya watakatifu. Umezingirwa na aibu, labda ni mgumba, labda binti, labda umeolewa mwanamke, aibu imekukumba, aibu imekuzunguka, watu wanakucheka, watu wanakudhihaki, watu wanakuona wewe ni kama kitu ovyo. Huna mtoto, miaka mingi inapita, miezi mingi inapita, huna mtoto, na watu wanakucheka, wanakudhihaki. Wewe unaona aibu, wewe unaanza kunung'unika. Acha hiyo. Katika hali hiyo hiyo ulionayo ya ugumba, ya utasa, huna mtoto, Mungu anakupenda. Kama ukiinua jina la Bwana libarikiwe, ukisema kama unampenda Mungu, kama unampenda Bwana wetu Yesu Kristo, kama unamwamini Yesu Kristo, inua mikono juu, sema jina la Bwana libarikiwe. Ni Mungu ndiye aliyewapa wao watoto, na ni Mungu ndiye aliyelifunga tumbo langu nisipate mtoto. Jina la Bwana libarikiwe. Lazima ujue haya maneno. Wacha wakucheke, wacha wakudhihaki, waseme maneno yote, lakini wewe unatakiwa kutambua ni Mungu wa mbingu na nchi unayemwabudu ndiye aliyewafungua tumbo ukapata watoto, na ni Mungu ndiye aliyelifunga tumbo lako mpaka wakati ulioamuliwa. Jina la Bwana libarikiwe. Haujui kwa habari ya Sara jinsi gani alichekwa na kudhalilika, kwamba Ibrahimu unajifanya mcha Mungu, lakini ndani ya nyumba yako una tatizo na haliponi. Mungu gani unamwabudu? Unajifanya unaabudu Mungu, unawabariki wengine, unawabariki wengine, wanabarikiwa, lakini wewe mwenyewe ndani ya nyumba yako Sara hazai, ni mgumba. Unawezaje kusema ni mcha Mungu? Ibrahimu alichekwa, Sara alichekwa. Sara unasema unamcha Mungu, ni Mungu gani huyo? Mbona ni tasa? Unawezaje kusema unamcha Mungu, Mungu mwenyewe akusaidii? Sara anasema jina la Bwana libarikiwe. Wakati uliposimia, Sara anampata Isaka. Vipi kwa habari ya Rebeka, mke wa Isaka mwana wa Ibrahimu? Naye ni vile vile tumbo limefungwa. Isaka ni nabii wa Mungu, lakini anamcha Mungu usiku na mchana. Tena ni nabii mwana wa Ibrahimu aliyepatikana kwa ahadi, lakini Rebeka ni tasa. Ndani ya nyumba yake kuna tatizo, kuna jaribu limewazunguka, aibu kubwa, watu wanawacheka kwa sababu watu wasiomcha Mungu wana watoto. Watu wanaoonekana kwamba hawana Mungu wa Ibrahimu wanazaa, wana watoto, lakini hawa wanaosema wao wanamcha Mungu wa mbingu na nchi, Bwana wetu Yesu Kristo, hawana watoto. Ni Mungu gani huyo unayemwabudu? Watu waliwacheka hivi. Lakini Isaka kwa kuwa ni mcha Mungu anasema jina la Bwana libarikiwe. Mungu anayetoa na ndiye Mungu aliyewapa wao na ndiye Mungu aliyefunga tumbo langu. Uko wakati ulioamuliwa na Mungu atanikumbuka, atanihurumia. Jina la Bwana libarikiwe, nitapokea mtoto. Tangu miaka 40 anaoa, Rebeka hana mtoto mpaka miaka 20 ikapita, akiwa Isaka na miaka 60 wanapokea watoto mapacha, Esau na Yakobo. Mwisho wa wacha Mungu ni ushindi tu na ni aibu kwa wasiomcha Mungu. Siku zote mwanzo wa wacha Mungu ni mgumu sana. Mwanzo wa watu wanaomcha Mungu ni mgumu, haionekani njia, lakini mwisho wao ni ushindi na vinywa vya maadui vinafungwa. Ilikuwa kwa Hana hivyo hivyo, ilikuwa kwa Elizabeth mke wa Zekaria. Zakaria ni kuhani mkuu, anahudumu mbele ya madhabahu, tena anaingia patakatifu pa patakatifu kuhudumu, lakini mke wake Elizabeth ni tasa. Alichekwa sana. Yeye ni mtumishi wa Mungu, anahudumu, anapatanisha watu kati ya watu na Mungu, Lakini yeye mwenyewe ana tatizo ndani ya nyumba yake. Mke wake Elizabeth ni tasa tangu ujana mpaka wamezeeka, hawana mtoto. Wanasemaje hawa ni wacha Mungu? Mungu angewasaidia kwanza wao. Nani aliyekuambia mcha Mungu ili aonekane ni mcha Mungu basi ndani ya nyumba yake asiwe na tatizo kwanza? Unadanganywa. Zekaria ni kuhani, anafanya kazi, anaomba usiku na mchana, lakini anaomba tangu ujana mpaka uzee hajapata mtoto. Sio kwamba Mungu alimchukia. Mungu anampenda katika hali hiyo hiyo aliyonayo. Mungu anampenda Elizabeth katika hali ile aliyonayo. Ndio maana Elizabeth hakuacha kumcha Mungu. Wakati wote walisema jina la Bwana libarikiwe. Wakati uliposimia, Mungu anamfuata Zekaria anamwambia maombi yako yamefika mbele za Bwana. Anamtuma malaika, maombi yako yamesikika. Sasa Elizabeth atachukua mimba naye atazaa mwana, utamwita Yohana. Ndiyo Yohana Mbatizaji. Waliocheka wako wapi? Wameshinda kitu gani? Wamepata kitu gani kwa kudhihaki kwao, kwa kucheka kwao? Lazima tudumu katika kumcha Mungu katika hali zote tunazopitia, tukiwa katika mabaya, katika magumu, katika magonjwa, katika kutengwa, katika kutukana, katika kuuawa. Hata kama unauawa, wanakuchukia wanadamu, Mungu anajivunia wewe. Ukiinua Mungu, jina lako libarikiwe. Watu wanatakiwa kujua hivyo katika kila hali tunayopitia, katika kila mateso tunayopitia, katika kila misiba tunayoipitia, katika kila aibu tunayoipitia. Usidhani kwamba Mungu hakupendi. Mungu anakupenda katika hali hiyo hiyo ulionayo. Mungu anakupenda tena, anajisifia mbele ya Ibilisi, tena anajivuna mbele ya Ibilisi kwa sababu anakupenda zaidi, kwa sababu unalitukuza jina lake. Tufanye hivyo Wakristo wacha Mungu, tujue kuwa na fedha na mali kusikufanye uwe mpumbavu. Ukifilisika uanze kumnung'unikia Mungu. Watakatifu hawakufanya hivyo, hawakufanya hivyo. Watakatifu hata walipofungwa gerezani walimtukuza Mungu wakiwa gerezani. Paulo na Sila wamefungwa, kesho wanauawa, lakini wao wanamwimbia Mungu, jina lako libarikiwe. Mungu akawaokoa mwisho. Waliowakamata adui wa Yesu Kristo wakabaki midomo wazi. Kwa mcha Mungu mateso kwanza, ushindi mwisho. Jambo lingine nataka kusema na nyinyi, nataka kusema na wewe, huwa makini sana katika maisha ya kiroho tunaishi. Unatakiwa kuwa mwelevu, mwenye hekima, kwa sababu shetani anaweza, na siku zote ndiyo mbinu yake kubwa anaitumia. Anaweza kumtumia mtu wa karibu sana katika maisha yako, katika nyumba yako, akakuangusha kupitia mtu unayemwamini, unayempenda. Shetani anafanya hivyo katika majaribu tunayopita, katika majaribu ulionayo, katika ugonjwa ulionao, katika aibu ya kutokuwa na mtoto ulionayo, shetani anaweza kutumia, huwa anatumia mtu wa karibu unayempenda, unayemheshimu, anamtumia huyo huyo kukuangusha upande wa Yesu Kristo, anakupeleka kuzimu. Ayubu katika hali ya ugonjwa iliyomkamata, shetani anamtumia mwanamke, anamwambia mkufuru Mungu ukafe, Mungu akusaidii lolote. Angalia hadi sasa tumepoteza watoto, tumepoteza mali, tunapoteza na wewe sasa unaumwa, mkufuru Mungu mwache. Shetani anamtumia mwanamke. Ayubu anajua, kwa sababu anajua Hawa ndio aliyemwangusha Adamu, kwa sababu shetani hata tangu mwanzo alimwingilia mwanamke kumwangusha Adamu. Ayubu anasema unanena kama wanawake wapumbavu. Je, TUPATE mema tu kwa Mungu tusipate na mabaya? Angalia moyo wa Ayubu katika maumivu makali, anampenda Mungu kuliko afya yake, anampenda Mungu kuliko aibu, anampenda Mungu kuliko mateso anayopitia. Huu moyo ndio moyo wa Wakristo, wa wacha Mungu. Tuwe nao huo moyo. Labda unaumwa, Umelazwa, labda anaumwa mtoto, labda anaumwa mume, labda anaumwa mke unayempenda, labda anaumwa mtoto wako, amelazwa. Ukimtazama yuko nusu kufa, anakaribia kufa, homa imemkamata. Mtu unayempenda, unayemheshimu, mtu mzima, mtu mkubwa atakuja, unakufa, utapoteza mtoto. Twende kwa mwalimu, twende kwa mtaalamu, twende kwa wataalamu, ukahangaike. Hapa utakufa. Kutegemea Mungu tu hivi utakufa. Mungu amesema jisaidie na mimi nitakusaidia. Sasa inuka, twende tukamtibie mtoto kwa mtaalamu, yuko sehemu fulani. Twende kwa mganga. Unaenda kwa mganga, unaenda kwa wachawi. Hao ni watumishi wa Ibilisi Shetani. Kwa hiyo Shetani kamtumia ndugu yako, na ndugu yako huyo asijue kwamba anakupeleka kwa Shetani. Yeye ana lengo zuri tu. Inawezekana yeye ana lengo zuri, anataka mtoto apone. Ana lengo zuri tu, hana lengo baya. Katika hali ya kawaida anakupenda, lakini huo upendo asijue anakupeleka kuzimu kwa Ibilisi, ila Ibilisi anamtumia yeye na yeye anakupeleka kwa mtumishi wake Ibilisi. Tayari wewe na mtoto na huyo mgonjwa wote ni mali ya Ibilisi. Mauti mnaimiliki, mko chini ya mauti badala ya kuwa chini ya uzima, kwa sababu ya kuiogopa mauti, kwa sababu ya tamaa ya kuishi. Sasa maumivu yanakufanya unamwacha Mungu. Mungu anasikitika, shetani anapiga makofi. Nimeshinda, nimeugusa mwili, nimempata. Amemkufuru Mungu, anamwacha Mungu, anaenda kwa waganga, watumishi wangu. Kuwa makini sana. Inawezekana akawa mke wako akakuambia hivyo kwa sababu anakupenda. Inawezekana akawa mume wako kwa sababu anakupenda mke wake. Inawezekana akawa mtoto wako anakushauri hivyo kwa sababu anakupenda mzazi wake. Inawezekana ukawa wewe mzazi unaenda kumshauri mtoto wako hivyo. Ujue wote mnamiliki mauti. Mungu anasikitika na shetani anamwambia Mungu, sasa unaona, tumegusa mwili, nimegusa mwili, wamekuacha wangu hao. Jifunze kwa Ayubu. Ingekuwa nini wakati Ayubu anashauriwa na mkewe alafu akafuata huo ushauri? Ingekuwa nini? Angekuwa mtumishi wa Mungu wa namna gani? Utashauriwa katika hali hiyo hiyo ulionayo. Biashara inashuka, biashara haiendi sawa, unafanya biashara kipato hakipatikani. Mtu atakuja tena jirani, tena mshauri wako, tena ni mtu wako au mtoto au baba au mama au mkeo au mama yako au mumeo, atakuambia twende tukahangaike, tukailinde biashara. Mnaelekea kuzimu, mnaenda kutafuta nguvu ya giza iwalindie biashara. Mmepotea. Mungu anasikitika, shetani anapiga makofi. Inawezekana ugumba ulionao kwa sababu ya huruka, kwa sababu ya aibu, anakuja rafiki yako, rafiki yako mwenyewe anakushauri kwamba tafuta mtoto kwa njia hii, njia ya nje ya Kristo, njia ya giza, njia ya Ibilisi shetani, unapata mtoto. Huyo mtoto aliyekupa ni nani? Hatoki kuzimu huyo. Wewe na huyo mtoto na huyo rafiki yako, mali ya Ibilisi shetani. Wakati huo shetani anajivuna mbele za Mungu, mnaona, anapiga makofi, Mungu anasikitika. Watu wengine wanamwacha Mungu, wanaacha kumcha Mungu, wanakimbia kwa sababu tu haolewi, kwa sababu hapati mtoto. Sasa anaenda kwenye njia nyingine sio ya Ukristo, anahama na dhehebu lake, anahama na dini yake ya Ukristo, anaondoka, anaenda mbali kwenye dini zingine, anaenda kujiunga huko, labda huko atapata mtoto. Ndio utapata mtoto, lakini umeenda kwa nani? Huyo ni Kristo. Mungu anasikitika. Yesu Kristo akiona hivi anasikitika, shetani anapiga makofi. Tuwe makini sana, tutazame mwenendo wa watakatifu. Waliwezaje kupambana na majaribu? Waliwezaje kupambana na hali ya aibu? Tuiige imani yao. Haina maana mpaka uwe tajiri, haina maana mpaka uwe na watoto wengi. Kumcha Mungu ni katika hali zote.
Mungu akusaidie. Nimesema pakubwa. Angalia tatizo ulilonalo, usikengeuke katika hali ulionayo hiyo. Ingawa watu wanakutenga, ingawa watu wanakulani, Mungu hajakulani. Mungu anakupenda madamu ukibaki katika Yesu Kristo, madamu ukibaki katika imani ya Yesu Kristo, unanena jina la Bwana, unalitumaini jina la Bwana, ukiamini iko siku moja iliyoamuliwa nitapata ninachotaka. Dumu katika kusali na kuomba siku zote, litukuze jina la Bwana kama Ayubu, kama watakatifu wote. Mungu hatakuacha, kwa wakati wake utapata. Usiwe na huruka kwenye maisha, usiwe na huruka. Wakati upo wa Mungu ndio unaofaa zaidi, kama kwa Sara na Ibrahimu, kama kwa Rebeka na Isaka, kama kwa Elikana na Hana, kama kwa Zekaria na Elizabeth. Wakati ukifika utamfurahia Mungu. Wakati upo. Mungu anatupenda sisi. Mungu anakupenda katika ugonjwa huo. Amini hivyo na useme, e Mungu, asante kwa kuwa unanipenda katika kila hali. Asante Mungu kwa kuwa unanipenda hata kama mwanangu anaumwa, hata kama mwanangu anateseka, hata kama naiona hali sio nzuri, unanipenda. Jina lako libarikiwe. Na Mungu atakukumbuka kwa sababu atajivunia wewe. Damu ya Yesu Kristo, neema na iwe kwako, na amani na rehema na baraka na fadhili zitokazo kwa Mungu wetu na kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Amen.